Serikali imeleta programu ya vijana tunaita BBT, ni programu ya miaka 8, itaisha mwaka 2030. Na nataka niwaambie vijana walioko vyuoni, tarehe 20 mwezi wa 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataenda kukabidhiwa mashamba yao, wataenda kupewa mashamba yao. Lakini siri mojawapo ya kilimo, kilimo sio lele mama. Na mimi niwapongeze walioko katika vituo atamizi, wameonyesha uvumilivu. Tuliwapeleka kwenye vituo, tulikuwa hatuwalipi bumu hata shilingi 100. Kati ya vijana 800 aliyeondoka ni kijana mmoja tu. Hii jambo limetutia moyo sana. Lakini programu hii ya BBT ina hatua ya pili. Mheshimiwa Rais katoa fedha. Leo kijana akienda benki, aidha kwa Majidi au kwingine kokote, ana wazo, hakopesheki, kwa sababu mifumo ya fedha inakopesha dhamana na wala sio wazo wala biashara. Inaanza utaulizwa una dhamana gani, ndio swali la kwanza, kwa sababu tayari wanafikiri utashindwa kulipa ili wauze. Serikali inatoa fedha. Safari hii tumeshaanza kuwapa vijana wenye mashamba, tunawapatia fedha za kuchimba visima, tunawapatia fedha za kuwasaidia kununua vitendea kazi. Tumeanza hii hatua, na fedha hizi zina milango miwili. Kuna mlango wa grant na kuna mlango wa riba ya asilimia 4.5. Niwaombe wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tulitumia mfumo wa kidigitali kufanya application. Umewaondoa baadhi ya vijana ambao wako vijijini wanaofanya shughuli za kilimo walikosa fursa za kuomba. Niwaombe wakurugenzi wa halmashauri, niwaombe wakuu wa wilaya, fanyeni utafiti vijana wenye ardhi wanaolima ambao wanafanya shughuli za kilimo vijijini, ambao wana mahitaji maalum ikiwemo kuchimbiwa kisima, ikiwemo kupata sapoti yoyote, wahamasisheni walete maombi kwenu katika ofisi za wakuu wa wilaya, halafu mtuletee listi hiyo. Sisi kama wizara tutakuja kufanya tathmini ya kina ili tuweze kuwasaidia vijana hawa. Na hii ndivyo tulivyoamua kama wizara. Tumeamua safari hii tumeweka fedha, Rais ametoa fedha kwa ajili ya maafisa ugani. Tunataka maafisa ugani wakakae vijijini, wasikae mijini. Tumewapatia pikipiki, tumewapatia vifaa vya kupimia afya ya udongo, na hivi karibuni tutakabidhi hivyo vifaa kwa ajili ya maafisa ugani. Tuwaombe maafisa ugani na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, saidieni maafisa ugani wakakae vijijini. Hoja ya kwamba hakuna nyumba vijijini, walimu wa shule za msingi na shule za sekondari wanakaa vijijini, na wao wahame mijini, wahamie vijijini waliko wakulima. Lakini la pili, serikali imeweka fedha kwa ajili ya kuanza kujenga nyumba za maafisa ugani vijijini. Tutaanza kuanzia mwaka huu wa fedha kuwajengea maafisa ugani nyumba ili wakae karibu na wakulima, waweze kutoa huduma kwa wakulima. Lakini kama wizara tumeanza sasa utaratibu wa kupeleka fedha kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Tumeanza kutoa fedha awamu ya kwanza na tunatoa fedha awamu ya pili si muda mrefu. Fedha hizi ni fedha za kumsaidia mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufuatilia shughuli za kilimo, usajili wa wakulima na kufuatilia kazi za kilimo kule vijijini. Lakini vile vile tunapeleka fedha kwa wakuu wa mikoa na ofisi za rasi ili rasi anayeshughulika na kilimo aweze kushughulika na wakulima na kuzunguka kwenda kwa wakulima kuhakikisha yale tunayoyataka yanafanyika. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu tunanunua magari kwa ajili ya kumpa kila afisa kilimo wa mazao, atapata gari katika wilaya yake. Kwa hiyo afisa kilimo wa kata amepata pikipiki, Afisa kilimo wa wilaya anapata gari, rasi anayeshughulikia uzalishaji na yeye tunamletea gari. Ubavuni tunaandika kabisa rasi uzalishaji mazao, ili wasipandie mambo ya kwanza kufata ushuru na nini. Yaani gari ile inaandikwa kabisa, hii ni kwa ajili ya shughuli maalum.